AM Online TV.
Mida kama saa 3 dakika 23 napigiwa simu na mpangaji wa hapa, bwana njoo, upo wapi? Kwanza aliniambia upo wapi Alidi? Nikamwambia mimi nipo Mwananyamala, nimetoka Sinza. Basi njoo mara moja. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo mara moja. Kweli mimi nikatoka, sababu nilikuwa sio mbali na hapa nyumbani, bondeni nikapandisha. Kufika hapa nikakuta shimo, yani limechimbwa afu kuna kifusi. Nikauliza ili shimo kachimba nani? Wapangaji akaniambia bwana, ili shimo kachimba ndugu yako. Ndugu yangu nani? Nauliza, wakaniambia nani? Osamu. Sasa kwa nini kachimba ili shimo? Wakasema tulichokuitia ni hiki hapa, hebu chungulia chumba walicholala ndugu zako, wanacholala ndugu zako, uangalie kuna kitu gani. Kweli mimi nikawasha, kwa sababu taa ilikuwa haijawashwa. Nikatoa simu yangu mfukoni, nikasimama mlangoni, nikafungua mlango kwa sababu mlango ulikuwa haujafungwa. Nikafungua mlango, nikamulika tochi. Kumulika tochi kwa mbele, nikakuta damu zimetapakaa nyingi sana, kuanzia kwenye kona huku kuja huku, yani zimetapakaa nyingi sana. Mimi pale nikapata shoko. Sasa hizi damu za nini? Na ili shimo nje la nini? Hapo moja kwa moja nikasema hapa, cha kwanza kabisa nimpigie mwenyekiti.
Wakati huo Osamu alikuwa
Osamu hapo sijui hayupo, yani sikufahamu kwa wakati huo yupo wapi. Ikabidi nimpigie nani? Mwenyekiti. Kumpigia mwenyekiti mara kwanza, mwenyekiti nikapiga simu ya kwanza sikumpata, simu ya pili sikumpata, ikabidi nifunge safari mpaka wapi? Mpaka kwa mwenyekiti. Fika kwa mwenyekiti nikamkosa, nikamkuta mke wake. Mke wake nikamuuliza, bwana, mbona mwenyekiti nampigia simu hapo hapatikani? Akaambia umepiga kwenye namba gani? Nikamwambia namba hii. Akasema jaribu tena, mbona inapatikana? Kweli uenda labda si ulikuwa ni mtandao. Pale pale kwa mke kabla sijatoka nikapiga simu, kweli kaita. Nikaongea mwenyekiti, nyumbani kwa mzee Juma kuna matatizo. Tatizo gani? Nje ya nyumba ya mzee Juma kuna shimo, ila ndani ya chumba anacholala wajomba zangu na Osamu nimeona damu. Mwenyekiti akanambia sawa, nipe kama dakika 10 ama dakika 5 nitakuwa nimewasili katika eneo la tukio. Kweli mimi kitendo cha kutoka kule kwa mwenyekiti mpaka nafika hapa nyumbani sijakaa kama dakika 2, mwenyekiti kaja na pikipiki. Kufika hapo mwenyekiti na pikipiki, nikamuelezea, nikamwambia mwenyekiti, mliona shimo hilo? Ndio. Tusogee mpaka chumbani pale. Kwa tukasogea mpaka pale mlangoni, tukasukuma ule mlango, tukamulika tochi. Kumulika tochi, tukaiona zile damu. Mwenyekiti pale pale akawapigia sungusungu wake wote wanaolinda mitaa kwa sindano, wakaja. Alipokuja akawaelekeza kwanza wasimamie kwanza lile eneo la pale, yeye akaendelea kufuata taratibu zingine za polisi.
AM Online TV.